Mwenzako katika hali, lazima umsaidie mwenzako kimwili. Msaidie mwenzako. Ndio maana mnaunganishwa ninyi wawili, mnaishi pamoja ninyi wawili. Ndio maana mnasema mwanamume, imeandikwa, ambaye ana Biblia niandalie Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 5, afike hapa asome. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 5, muone maana ya ndoa, kwamba mwanamume atawaacha baba na mama, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili moja. Mwenye Biblia Mathayo 19:5. Kwa hiyo mwenzako wa ndoa ni rafiki yako. Jamani, kuna watu wanaishi ndoa kama mwanajeshi na raia. Kuna aliyepata mwenye Biblia aje? Vijana muwe na Biblia, mnafeli. Mwenye Biblia? Haya, mpe yule asome Mathayo 19:5. Chap chap. Tusomee. Soma kama kijana.
Mathayo 19:5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Soma tena taratibu.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmesikia hicho kitu eh? Kwamba ndio msingi wa ndoa. Sasa Yesu anapofundisha kwamba mwanamume atawaacha baba na mama, ataambatana mke. Jamani, hivi hapa kuna mume na mke? Aya, naomba nitoe mfano, nitoe kitu kingine. Yule naomba aje hapa Maria, dada moja anaitwa Maria aliyesoma somo leo. Yupo wapi? Wanachingwea si wapi? Ehe. Alafu aje na mkaka mmoja ajitolee sasa yeyote. Chap chap. Wewe sijitolee, mbona unataka kuja alafu uje? Njoo wewe mwenye kisuti hapo, njoo njoo. Haya, ongezeni spidi ya kutembea. Naomba waje watu wawili wengine. Njoo mhasibu wa VIWAWA Taifa na mama anayefuata. Haya. Na ninyi msimame kule, wewe na wewe simameni kule. Alafu ninyi msimame hapa. Mgeukie huku. Ehe. Hapo hapo. Haya, sasa huyu ni baba na mama. Wewe njoo, simama hapa. Wewe nenda kasimama pale. Wewe simama katikati. Huyu ni mtoto wa hawa wawili. Baba yake ni huyu, mama yake ni huyu. Kamezaliwa pale. Ni mtoto wao. Yaani ni mtoto wao. Baba yako na mama yako ndo hao hapa. Sasa maana ya ndoa ni nini? Hii injili mliyosoma. Huyu blaza amemuona binti yule Maria Walindi yule, alafu anataka kuanzisha naye uhusiano wa ndoa. Anachokifanya huyu, haya baba mshike mkono kijana wangu. Mkono wa huo mwingine, shika mkono, usiachie, shika mtoe, na mama shika mkono. Nyinyi mnatamani kuishi na huyu maisha yenu yote nyumbani, lakini huyu ameona kitu kule. Anasema mimi hapa sina utulivu hapa kwa baba na mama, natamani hapa, lakini kuna kitu kinanivuta kule. Sio kwamba yule anatakiwa aondoke aje hapa. Ndoa manake wewe unaondoka, piga hatua moja moja tu, alafu ninyi msiachie mikono. Yaani ni kama njoo kidogo wewe. Yaani jamaa anatoka alafu hao wanamvuta, wewe usiende bana, wewe kaa na sisi hapa. Lakini jamaa anatumia nguvu bado, ondoka. Anawaacha, anaenda kule. Ndio atawaacha baba na mama, ataenda kuandamana na mwenzake. Ameshawaacha baba na mama. Kwa hiyo kule hawahusu, katoroka. Kwa hiyo toka hapa anaanzisha uhusiano, mshike mkono. Ila huu mfano vijana mkawi. Vijana wakawi, utashangaa sema si faza alishaanzisha zamani, mimi sitafundisha ndoa. Kwa hiyo sasa akishakuwa na huyu, manake nyinyi kama wazazi, kijana wenu ameshatoka kwenu. Nyinyi hapa mnabaki kumtazama, kashikamana na ndio kuambatana. Sasa nini maana ya kuambatana? Aya, hebu tembeeni mnaenda kule. Kuambatana. Yaani hatua zenu mmoja asimzidi mwenzake. Ndiyo maana ya kuambatana katika maisha yote. Unaona? Haya, mrudi tena hivi. Wanaambatana. Ndiyo maana ya kuambatana katika maisha, maana yake umeambatana hiyo. Simameni hapa hapo. Sasa Wadada nisikilizeni. Sio kwamba sasa hawa, huyu leo kakasirika, amemfokea huyu, aende kwa wazazi wake kwao. Mimi jana ameniambia hivi. Kuna wadada wengine hamjakomaa kwenye ndoa. Kila kitu naenda kwenu, wewe umeshatengeneza mahusiano hapa ndo kwako. Wala kuna vijana wengine siku hizi watoto wa mama tunawaita. Kila tatizo la ndoa ameshaondoka kwenda kusimulia kwao. Baba, mimi mwanamke ananinyanyasa, baba, mwanamke anarudi tena hapa. Na zipo ndoa zingine mama mzazi ameshika remote ya ndoa. Ndivyo nenda kule. Mama mzazi ana remote hii hapa, kashika hapa ya ndoa. Anamwambia mwanangu, lete 100,000, imefika. Anamwambia mtoto wake, haya ongezeni mtoto moja. Hivi ni jamani naongeza mtoto. Hiyo sio ndoa. Wazazi waacheni watoto wenu waishi ndoa, kwa sababu ule ni muunganiko. Watoto wanakuja kwenu kuwaomba ushauri. Pigia mstari neno ushauri. Sio mzazi ujiingize. Kwanza mzazi haitakiwi hata upite pite anakoishi mtoto wako. Mmenielewa vijana? Mmeelewa maana ya kuwaacha wazazi wako na kuambatana na mwenzako? Mtauliza haya mwende. Njoo Neema wewe. Haraka haraka.